Wabunge, mtakumbuka kwamba tarehe 9 Juni 2022 nilitoa maelezo hapa bungeni kuhusu mawasilisho yaliyowasilishwa kwangu na Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara na Mheshimiwa Philip Agustino Mulugo. Niliwataka wabunge hao kuleta bungeni uthibitisho wa tuhuma walizozitoa wakati walipokuwa wakitoa michango yao bungeni kuhusu matukio walioeleza kuwa yalisababisha watu kuuawa na wengine kujeruhiwa. Katika maelezo hayo walidai pia kuwa vitendo walivyovilalamikia vilisababisha uharibifu wa mali za wananchi wanaoishi katika maeneo yanayozunguka hifadhi zilizopo katika majimbo yao. Baada ya kupokea mawasilisho hayo, nilitoa ufafanuzi na maelekezo hapa bungeni. Katika maelezo hayo nilieleza kwamba mawasilisho ambayo Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara aliyaleta hayakuwa tofauti na madai aliyoyatoa awali wakati akichangia hoja hapa bungeni. Kwa hali hiyo, nilieleza kuwa mawasilisho hayo hayakuweza kuthibitisha tuhuma zake kwa mujibu wa kanuni za Bunge, kwani baadhi ya picha alizowasilisha kama ushahidi zinaonesha akina mama wajane, akina baba wagane na kueleza kuwa ujane wao au ugane wao umetokana na mauaji ya wenza wao, jambo ambalo halina uthibitisho kwa jambo la mauaji ambalo ni kubwa sana na linahitaji ushahidi wa kutosha kuthibitisha. Hata hivyo, mimi kama spika, kwa kuzingatia maslahi mapana ya wananchi wa Tarime, kwa kuwa nilipokea malalamiko yao na licha ya mbunge huyu kushindwa kuthibitisha madai yake, niliielekeza serikali ifanye uchunguzi wa jambo hilo na baada ya kukamilisha iwasilishe bungeni taarifa ya uchunguzi ndani ya siku 90. Kwa kuzingatia manufaa ya uamuzi huo, nilitegemea mbunge huyo husika Mheshimiwa Waitara angeshukuru badala ya kubeza na kupinga. Waheshimiwa wabunge, siku moja baada ya uamuzi wangu nimesoma makala inayopinga na kuhoji juu ya uhalali wa uamuzi na maelekezo niliyoyatoa. Makala hiyo imeandikwa katika gazeti la Raia Mwema toleo namba 1031 la tarehe 10 Juni 2022. Makala hiyo ilitambulishwa kwa wino mweusi katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hilo ikisomeka, Waitara apinga uamuzi wa spika. Sehemu ya juu ya kuandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 5 wa gazeti hilo. Waheshimiwa wabunge, makala hiyo imemnukuu Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara akitumia maneno yafuatayo: Ni vigumu serikali inayotuhumiwa kutenda jambo fulani kwenda kujichunguza na badala yake bunge lilipaswa kuunda kamati teule kuchunguza na taarifa kuwasilishwa kwake, si kama alivyofanya spika. Maneno mengine yaliyotumika ni kama ifuatavyo: Hifadhi ya Serengeti ni ya serikali. Sasa serikali inawezaje kujichunguza? Kwa kuwa serikali inalalamikiwa na spika amewahi kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, ilitakiwa iundwe kamati teule ya bunge iende ikachunguze, kisha taarifa iwasilishwe bungeni. Ripoti ikija bungeni ijadiliwe na maazimio au mapendekezo yawasilishwe serikalini. Sasa serikali kwenda kujichunguza kuna shida. Kwa maelezo haya ya mheshimiwa, mwisho wa kunukuu. Kwa maelezo haya ya Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kwamba kuna shida kwa serikali kufanya uchunguzi, inamaanisha kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya uchunguzi kama vile polisi, TAKUKURU, jeshi usu, usalama navyo vina shida, jambo ambalo si kweli. Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa jambo hili nilishalitolea uamuzi na ni dhahiri gazeti hili lilivyoandika limeweka maneno likimnukuu Mheshimiwa Waitara, jambo alilolifanya linaenda kinyume na kanuni na taratibu za uendeshaji bunge ambazo zinaweka wazi ni nini mbunge anapaswa kufanya anapoona hajaridhishwa na uamuzi wa spika. Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 5 fasili ya 4 inaeleza wazi kwamba mbunge ambaye hataridhika na uamuzi wa spika anatakiwa kuwasilisha malalamiko yake kwa katibu wa bunge kwa maandishi ili malalamiko hayo yaweze kufanyiwa kazi kwa mujibu wa kanuni.
Mheshimiwa Mwita Waitara hakutaka kutumia utaratibu huo wa kikanuni na badala yake akaamua kwenda kulalamika kwenye vyombo vya habari. Waheshimiwa wabunge, maelezo ya Mheshimiwa Mwita Waitara dhidi ya uamuzi wangu yanakiuka sheria na kanuni zetu. Kwa mujibu wa kifungu cha 24D E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 inazuia mbunge au mtu yeyote kutoa maneno yanayovunja heshima ya spika na kudhalilisha makusudi mwenendo wa shughuli za Bunge. Waheshimiwa wabunge, makosa aliyoyafanya Mheshimiwa Waitara yanaangukia katika kanuni ya 84 fasili ya kwanza A na J ambayo inasimamia na kutoa adhabu juu ya utovu mkubwa wa nidhamu. Kwa mujibu wa kanuni hiyo, makosa ya Mheshimiwa Mwita Waitara yanajidhihirisha kama ifuatavyo. Kanuni ya 84 fasili ya kwanza A, Mheshimiwa Mwita Waitara amepuuza uamuzi au maelekezo ya spika aliyoyatoa kuhusu kuipelekea serikali tuhuma zilizotolewa ili ifanye uchunguzi na baadaye kuwasilisha taarifa hiyo ya uchunguzi bungeni. B, kanuni ya 84 1J, kitendo cha kueleza kwamba spika amewahi kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali kina lengo la kushusha hadhi ya spika wa bunge. Kwa ujumla kwamba bunge linaongozwa na spika ambaye anafahamu sheria lakini hafuati sheria. Waheshimiwa wabunge, nyinyi wote mnafahamu na yeye pia anafahamu. Kwa kusema tu kwamba mimi niliwahi kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, anapaswa ajue najua utaratibu kuliko yeye. Kwa hiyo hilo tu, kwa kuwa analijua, alipaswa ajue kwamba hawezi kuwa yeye anazijua sheria kuliko mimi. Waheshimiwa wabunge, kwa kuzingatia athari za kitendo alichokifanya Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kuvunja hadhi na haki za Bunge, kwa kutumia mamlaka yangu chini ya kanuni ya 5 fasili ya pili ya kusimamia matumizi sahihi ya kanuni za Bunge na kwa mujibu wa kanuni hiyo ya 84 ambayo nimeshawasomea, na kwa sababu hiyo siku ya tarehe 9 Juni nilitoa maelezo kwa kirefu sana hapa, na mtu yeyote mwenye akili zake timamu, mtu mzima mwenye akili yake mwenye afya ya akili alipaswa kuelewa maana ya yale maelezo niliyoyatoa wakati ule. Sasa waheshimiwa wabunge, kanuni zetu ziko wazi kabisa, adhabu gani anastahili mtu wa namna hii, adhabu gani anastahili mtu wa namna hii, kwa sababu kanuni yetu ya 84 inazungumzia utovu mkubwa wa nidhamu, na hapa niliwatajia fasili ya kwanza A inasema mbunge atakuwa ametenda kosa la utovu mkubwa wa nidhamu ikiwa atapuuza uamuzi au maelekezo ya spika au mwenyekiti wa kamati. Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa nilishaielekeza serikali cha kufanya na niliwapa muda wa kufanya hilo jambo, haikubaliki kuivunjia heshima bunge na haikubaliki kumvunjia heshima spika. Waheshimiwa wabunge, pamoja na hayo niliyosema, pamoja na uzito wa hiki kitendo alichokifanya Mheshimiwa Waitara ambaye sio mbunge mpya, ni mbunge wa kitambo, kwa hiyo nataka kuamini kanuni anazifahamu. Hata hivyo, nampa onyo asirudie kudharau maamuzi ya spika. Kwa Waheshimiwa wabunge, nampa hilo onyo asirudie kudharau maamuzi ya spika, na kwa sababu kanuni hiyo mnazifahamu, adhabu zake ni nzito. Sasa baada ya kumpa onyo hilo nimemsamehe.